Yaani tiketi ya 7,000 imeandikwa kabisa 7,000 inauzwa 10,000. Ukienda sehemu zingine inauzwa 15,000. Hii inakela. Kwa kweli inakela. Wasimamie vizuri. Yaani kila mtu anashindwa kuja huku kwa sababu ya hii kero hii.
Tiketi ya shilingi 15,000 anaambiwa VIP, lakini kwenye receipt imeandikwa shilingi 10,000. Ina maana ni hela ya wakala. Tunafanana wajinga, ushanisoma. Wao wana hela, yani wana mizigo ya hela. Tumekaa sisi nje, ushanielewa? Kwa hiyo lazima serikali iangalie, ushanielewa? Viongozi waangalie, ushanisoma. Mtu kasimama kwenye geti, kasimama tu, si ndio? Anachukua 50,000 kwenye vichwa 10.
Kwa kweli hali ni mbaya sana. Watu tumejitokeza kwa wingi kuja kuangalia mpira, tuna hamu ya kuona timu zetu zinavyocheza, lakini wanatukwamisha sana wauza tiketi. Unaenda pale tiketi ya shilingi 7,000 unaambiwa inauzwa kwa shilingi 13,000, 12,000. Ili hali ikiwa wao wameaminiwa na kampuni watuuzie tiketi sisi kwa bei halali, lakini wao wamepandisha bei.
Unaona changamoto ni tiketi. Tiketi ya shilingi 7,000 unanunua shilingi 12,000 mpaka 15,000. Unaona imeandikwa 7,000 unanunua kwa shilingi 12,000 20. Ndio nini sasa? Sasa hatujui changamoto inatoka vipi. Yaani washabiki wote wako nje.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, mtazamaji wa Jicholauswazi, tukiwa hapa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, watu wakiwa wanaendelea kusogea kwenye uwanja huu kwa ajili ya kutazama mechi ya Simba na Yanga majira ya saa 11. Lakini moja kati ya kitu ambacho tumekiona ni ugumu wa watu kupata tiketi kuingia uwanjani, na moja kati ya sababu ambayo tumeisikia ni kwamba kwenye tiketi, zile tiketi ambazo bei halali ni shilingi 7,000 zinauzwa mpaka shilingi 15,000 ya Kitanzania. Mambo vipi bro?
Mambo fresh, habari yako?
Uko fresh? Wewe ni moja kati ya mtu ambaye nimekuona unapata changamoto sana kwenye kupata tiketi pale.
Fresh kabisa.
Vipi hali ipoje?
Kwa kweli hali ni mbaya sana. Watu tumejitokeza kwa wingi kuja kuangalia mpira, tuna hamu ya kuona timu zetu zinavyocheza, lakini wanatukwamisha sana wauza tiketi. Unaenda pale tiketi ya shilingi 7,000 unaambiwa inauzwa kwa shilingi 13,000, 12,000. Ili hali ikiwa wao wameaminiwa na kampuni watuuzie tiketi sisi kwa bei halali, lakini wao wamepandisha bei kiasi kwamba mashabiki wanashindwa kununua tiketi, wamekaa nje wanaangalia tu. Kwa hii hali imekuwa ni kero kwetu na inatuletea shida, na watu wanashindwa kuingia uwanjani kwenda kuangalia mpambano wa leo.
Inasababisha pia mlundikano mkubwa wa watu nje,
Inasababisha mlundikano mkubwa sana. Yaani hawa watu wote ukuta wamekaa vifungu vifungu kwamba wameshakwama. Unakuta mtu ametoka nyumbani amejipanga na kuja kununua tiketi kwa shilingi 7,000, aingia akaangalia timu yake inavyocheza, lakini anakuja uwanjani anaambiwa tiketi 13,000, ili hali ikiwa risiti inaonyesha shilingi 7,000 unaambiwa 13,000. Na wale wanaotuibia sisi kwa mtindo huu ni watu ambao wameaminiwa na kampuni kutuuzia sisi tiketi kwa bei halali ya shilingi 7,000, wanatuuzia 13,000 mpaka 12,000.
kitu ambacho serikali yetu pia haikitaki.
Kitu ambacho hakitakiwi na serikali yetu. Kwa hiyo sisi tunaomba ikiwezekana hawa wote wasimamizi wa tiketi ambao wamekaa katika maeneo haya kutuuzia tiketi kwa siku ya leo wafanyiwe kazi. Yaani wafuatiliwe kabisa, kwa sababu wanatuibia na wamekwamisha zoezi. Watu wengi wapo nje wanashindwa kuingia ndani. Tiketi zinauzwa bei mbaya sana.
Mimi ngoja nikajaribu kununua pale nije.
Nenda ndugu mwandishi kashuhudie mwenyewe. Asante sana.
Sister, mambo?
Mambo safi, sijui wewe.
Uko fresh?
Niko poa.
Wewe mmoja kati ya mtu ambaye nimekuona unapata heka heka sana kununua tiketi pale. Vipi, tatizo nini?
Mpaka kero yani. Yaani tiketi ya 7,000 imeandikwa kabisa 7,000 inauzwa 10,000. Ukienda sehemu zingine inauzwa 15,000. Hii inakela. Kwa kweli inakela. Wasimamie vizuri. Yaani kila mtu anashindwa kuja huku kwa sababu ya hii kero hii. Wanaeleza
15,000 unapewa tiketi ambayo imeandikwa 7,000.
7,000. Yaani hata pale ukienda dirishani unakuta tiketi. 15,000 unaandikiwa tiketi ya 7,000. Sasa hii hali inakela, mtu anatamani uje Taifa lakini kero yake ndio hii.
Ndio maana blaza naye amesogea hapa. Blaza naye umekutana na hiyo changamoto.
Nimekutana na hiyo changamoto bwana.
Upo na tiketi
Tiketi nimenunua shilingi 12,000 kwa shilingi 7,000. Basi sasa hivi mimi sielewi kwa nini
shilingi 5,000 ile inaenda wapi?
sijui inakwenda wapi, mimi sielewi Yanga matatizo ni nini? Mimi sielewi mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo umenunua tu kwa sababu ya mapenzi, unataka ukaangalia
Mapenzi, kwa sababu ya mapenzi ya Yanga napenda, ndio maana nimenunua tiketi hizi hapa mbili, nimenunua shilingi 24,000 hizi tiketi mbili.
ambazo zimeandikwa shilingi 7,000.
7,000, tiketi za 7,000 nanunua shilingi 12,000.
Kwa hiyo brother, unajua kabisa kwamba umepigwa lakini ni mapenzi.
Ni mapenzi, tunapenda tu Yanga, ndio hivyo basi. Tufanyaje sasa?
Sawa, dakika 90 za leo pale zitakapomaliza.
Tunapiga mbili, tunapiga mbili. Hao watu wenzao mikia mbili mbili leo tunapiga.
Mbona kila mtu ninayepiga naye story leo ananiambia mbili mbili, kuna siri gani?
Tunajua zile za mwanzo zile tunarudia leo. Sasa zile za mwanzo tuzulumu na refa wao yule. Leo refa wao hayupo.
Kwa zinajirudia kiala.
Leo zinajirudia kihalali. Asante sana.
Basi tukasubiri.
Ya 10,000 au 15. 10,000 15 sisenge.
Kuja njoni uwanjani.
Wasipokuja njooni uwanjani.
Inakuwaje wanazitoa kabla, wanaziweka kwenye mabegi yao ndio wanakuja wanatoa. Hawajatoa kwenye mashine.
Je, wale wanachukua wamezitoa wapi?
Mtaangalia mpira wenu baadaye wenyewe kwa tiketi zenu.
Unaona changamoto ni tiketi. Tiketi ya shilingi 7,000 unanunua shilingi 12,000 mpaka 15,000. Unaona imeandikwa 7,000 unanunua kwa shilingi 12,000 20. Ndio nini sasa? Sasa hatujui changamoto inatoka vipi. Yaani washabiki wote wako nje. Alafu watuumiza, ndio nini sasa? Eh? Kero ndio hiyo hapo, mpaka sasa hivi watu wako nje. Ukiangalia hapo kazi yenyewe ya siku moja tu wanapandisha tiketi. Wewe sio kwamba watu hawana hela. Huo ni ujinga mnaofanya. Ujinga ni tiketi umo. Toa tiketi. Tiketi 7,000 unauzia shilingi 12,000, wewe wapi?
Brother. Tiketi kama zimeisha, hizi ambazo unazo ambazo unauza shilingi 12,000 umezitoa wapi?
Mimi siuzi 12. Mimi siuzi.
Tiketi umeshika mkononi.
Mara ya kwanza tumekuja hapa nasema 15 tiketi. Tiketi za
Wanahalalisha rushwa. Wanahalalisha rushwa. Tiketi ya 7,000 wao ndo Selcom wanauza shilingi 10,000. Polisi hapa hamna. Polisi wapo, TAKUKURU hapa wapo. Kwa nini wanawachia hawa? Tiketi ya 7,000 wanatuuzia sisi shilingi 10,000. Rushwa inahalalishwa katika nchi yetu. Rushwa inahalalishwa. Kwa sababu wangeuza zamani vishoka walikuwa nje, leo vishoka wanakuwa wao wenyewe.
Hii wana mashine kabisa za
Wao wana mashine kabisa, wanakuambia tiketi 7,000 nauza 10,000. Inatoka wapi? Serikali ipo? Huu ni ujinga. Haiwezekani katika serikali hii sasa hivi huu ujinga unafanyika sasa hivi uendelee. Watu wana tiketi wanabaki nazo, wanatuuzia shilingi 10,000 za 7,000. Wanasema zimekwisha, lakini tiketi wanazo nauza hao wote. Mmoja mtu wote anakwambia. Hao wote waulize. Hela tunazo, haiwezekani tiketi ziishe. Watu 65,000 wajaze uwanja sasa hivi.
Saba.
Hii ni rushwa.
She, kusema kweli hichi jambo linatuumiza sisi. Umeona wao wameshikilia mashine, alafu wao mawakala wao wanasema kwamba wamenunua tiketi kwa mawakala wenzao. Tiketi tunataka tununue shilingi 7,000, alafu wanatuuzia shilingi 10,000 mpaka shilingi 12,000. Jambo ambalo linatufanya sisi mashabiki na hali zetu tulokuja tunashindwa kuingia uwanjani. Mashabiki wengi wapo nje, kwa tunashindwa kuingia kutokana na tumepandishiwa bei. Hali tulizokuwa nazo sisi tulizotoka nazo, kwa kuwa tuliambiwa kwamba tiketi ni shilingi 7,000, lakini tumepandishwa bei, tumeshindwa kuingia. Kwa hiyo tungeomba hili jambo liweze kukomeshwa, kwa sababu hao wanatudhulumu. Wameshikilia mashine lakini wanafanya utapeli.
Brother, naitwa Mfyomi. Nasemaje? Yaani serikali so watu usalama uangalie wa mawakala. Yaani kiukweli leo wanaondoka na mabegi ya hela. Ushanisoma VIP inauzwa shilingi 20,000, tiketi ya shilingi 7,000 kuna katika kichwa kila vichwa 10 ya kwa shika mashine ana yake, ushanisoma. Watu wamekaa nje, ushanisoma. Sasa mamlaka iko wapi? Ushanielewa? Na wao hizo tiketi ya shilingi 15,000 anaambiwa VIP, lakini kwenye receipt imeandikwa shilingi 10,000. Ina maana ni hela ya wakala. Tunafanya wajinga, ushanisoma. Hao wana hela, yani wana mizigo ya hela. Tumekaa sisi nje, ushanielewa? Kwa hiyo lazima serikali iangalie, ushanielewa? Viongozi waangalie, ushanisoma. Mtu kasimama kwenye geti, kasimama tu, si ndio? Anachukua 50,000 kwenye vichwa kwenye vichwa 10. Je, mpaka mechi inakamilika, maana wakala anaondoka na pick up imejaa hela. Ushanielewa? Huu mchezo unajuhudiwa mara kwa mara. Sisi tumeacha majumba yetu tumekuja hapa kwa sababu kuja kusupport. Ushanisoma? Kusupport game. Tunafanya wajinga. Ushahidi uko hapa, sawa bwana? VIP na hapa, ushanielewa? Hakuna tiketi 7,000, tiketi iko hii moja VIP inauzwa 20,000, 13,000, 15,000 na kuna wengine wamenunua shilingi 10,000. Sawa, kwa hiyo hamna tiketi tatu wala nne, kuna tiketi moja VIP. Mimi nimekuja sasa saba tiketi sina, ushanielewa mpaka dakika hii. Sawa bwana, siwezi kulipa 20,000 au nikalipa 20,000 nikaandikwa 10,000 kwenye listi. Ushanisoma eh? Siwezi. Kwa hiyo hili swala serikali waangalie, sisi sio wapumbavu. Hela inatafutwa. Sasa Mheshimiwa Rais mwenyewe asemaje kila mtu afanye kazi. Sasa anafanya kazi wakati wamesimama shika tu mashine. Shaka wameshika tu mashine. Leo wanaondoka na mabegi ya. Hatuwezi kunyamaza kimya kwa sababu tunafuka ubovu. Kama ndio wao sio, tumesema tupige vita, si ndio bwana? Wewe unatoa 15,000, unapewa receipt ticket ina shilingi 10,000. Hebu niambie, wanakuja watu 100 kwa wakala mmoja ni shilingi ngapi? Hiyo anachukua 5,000, halipi kodi sehemu yote na kwenye maandishi haipo. Naomba hii swala kama serikali inaona kama mko live, hii swala liingiliwe kati. Liingiliwe kati, tunaumizana. Hii Liingiliwe kati swala.
Imeisha hili.
Sana bigi, sio kweli. Umizana sio kweli. Mimi naumia. Mimi za ajabu, mtu unazunguka muda wote, hela ninayo hapa, hakuna mtu anayeuza, anakuambia wanatisha za 20. 20,000 kweli?
Na ukitoa 20,000 unapewa tiketi ambayo imeandikwa 7,000.
Imeandikwa 7,000 na ndio naiangalia tiketi moja 600, maisha kweli hayo? Hii unayo kama yuko 7,000 aje, kama hapo sio hapo. Waje wanipe 7,000, hakuna, tunazingua. Mpira tunaupenda, mpira tunaupenda kweli kweli, ndio maana tumeacha mambo mengine. Tuzingua, sisi tunaumia. Serikali ilisema inataka kudhibiti mapato. Wanataka kudhibiti mapato afu kuna wajinga wajinga wachache ndio wanaumiza watu. Sio kweli, sisi tunaumia. Mpira tunaupenda. Kama hivyo nataka tuwai mapema tukakae tuangalie mpira, tumetoka mbali. Lakini siku ya siku Watanzania ni watu wenye amani, wakiamua kuchukiza ujue watu kama watu wanamalizana nao. Sio kweli bwana, mimi
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.